SYV, Safari ya Vipofu.
Mpaka sasa tuna miaka takriban miwili toka tusimikiwe nguzo na kuwekewa konekta zile pamoja na kufungiwa transformer ile ya Mtukula, lakini mpaka leo umeme hujawaka. Ninaomba uweze kutupa majibu, ni kwa nini mpaka leo hii umeme mtaa wa Kisimani umeshindwa kuwaka?
Wale ndugu viongozi wa REA walituahidi na walituhakikishia kani kwamba bwana, jiandaeni kwa kila kitu. Ambaye anataka kufuga kuku na afuge, ndani ya siku 2-3 umeme unawaka. Lakini mpaka sasa ule umeme hujawaka, na walituahidi, tulijiandaa, tulilipa kila kitu na tukaamini umeme unawaka, tukanunua kila kitu. Kama mimi nimeingia hasara, nimenunua kuku, maana waliniahidi baada ya siku 3 umeme unawaka. Nikajiandaa kufuga kuku, nimepata hasara, wale kuku wamekufa wote. Mpaka leo hatuna majibu na hatujapewa majibu kwa nini umeme hujawaka. Hebu tusaidie tupate majibu kwa nini mpaka leo umeme hujawaka. Swali la pili, kwa kawaida serikali huwa inaingia mikataba. Wale jamaa mkataba wao bado ama tayari, watupe majibu, tungepata tulijue na lenyewe hilo.
Naomba tu nimwaeleze kwamba mimi ni diwani msikivu, ninafahamu matatizo ya wananchi na ninajua kuyabeba. Kwa haya yote ambayo mmeyazungumza siku ya leo, niombe kwamba nitayabeba kwa uzito na nitawasilisha. Na niombe hayaishii hapa. Pamoja na yote mlioniambia, nitaanzia kesho kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo niombe kesho mje kwa wingi. Na kero zetu msiamini kwamba zimeishia kwa diwani. Kama unaona bado linakutukuta, ni ruksa yao kusema, kwa sababu unaposema ndio njia mbadala ambayo pia inaweza ikatupelekea kutatua zaidi na zaidi na zaidi. Na pia kwa bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu ni mzuri na anasikia, atabeba hoja zetu vizuri kabisa na atazifanyia kazi. Kwa hiyo tunapokuwa wengi pia inatusaidia kuona kwamba kweli hiki kilio si cha watu wachache. Kwa hiyo mlichokifanya leo naomba pia ndio kifanyike hiyo kesho. Mkutano wa hadhara utaanza kuanzia saa 8 mchana hapa hapa ofisini tulipokaa leo, huo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, si kwingine. Kwa hiyo niwaombe sana kesho muhudhurie kwa wingi, tuje tumsikilize Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ana mambo mengi sana tena mazuri mno. Sitaki niwaambie saa hizi, nikiwaambia saa hizi mtashindwa kuhudhuria mkutano. Njooni msikie ninyi wenyewe mambo mazuri ya kuijenga nchi yetu. Unaweza ukashangaa na hili tulilozungumza sana lililobeba mkutano wote likatokea leo. Mungu ana makusudi na sisi katika kufanya haya yote. Baada ya kusema haya, naomba niahirishe mkutano huu siku ya leo mpaka siku nyingine, tukutane hapo kesho saa 8 mchana, ndugu zangu wananchi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.